Amesema kwamba it has become too much.
Ehe.
It has become too much.
Yes.
Tulioana na yeye lakini huyu jamaa amenichosha na yeye in fact anaita ushenzi.
Utoto.
Kidogo kidogo kikosana ashapiga simu.
Simu.
Eh, niaje baba? Sasa si tuko salama lakini msichana wako anakuambia.
Aya, amenishinda.
Amenishinda.
Amkumfunza?
Amenishinda.
Mm.
Kidogo kidogo wanaongea, acha tuongea na yeye. Kidogo kidogo mkutano, yani mikutano ya kutatua vitu ndogo ndogo ndio ziko nyingi.
Yes. Na tena ukiona tena mtu anapiga simu kwa wazazi wa bibi, hapo jua tena labda ameshindwa.
Yes. Yeah.
Si unajua kuna vile naweza ongea na wewe naona hausikii. Mara jaribu kuongea na wewe hausikii. Hapo kitu iko sasa tena nikupigia tu wazazi wako.
Lakini kuna watu wanakuanga na utoto na pettiness, Munai.
Yes.
Wewe ushaoa bibi. Learn to communicate with your wife. Hii mambo watu walishakupatia mtoto, no, sikiza, watu walishakupatia mtoto wao, Munai.
Unaweza
Sasa wewe kila siku unapigia baba simu, unapigia mamake simu, unapiga, what is wrong with you, my friend?
kuliko kumtandika tena kumpatia discipline, wapigie tu simu.
Kama aliyekuambia na kama nani alikuambia utamtandika na kama ni wa kukutandika, Munai?
Unajua tena unaweza mtandika hapo uone wenyewe, utaki kufanya maneno, wacha tu nipigie wazazi wake simu niwaambie.
No. Ah ah. Labda nashtaki kwa sababu mke ni wa kumtandika. But at the end of the day, no, once you get married, Munai, get your house together.
Eh?
Be a man.
Yes.
Kaa chini, ongea na mke wako. Hizi ni vitu mnatusuluhisha. Kuna vitu kubwa kubwa mnaweza tatua kwa wakwe zako, Munai, lakini si vitu ndogo ndogo.
Lakini tena mke akosee heshima.
Ati leo jana alichelewa nikamuuliza kaniongelesha vibaya. Oh, juzi nimemwambia sichukue hiyo kazi amechukua hiyo, yaani vitu ndogo ndogo mpaka mke anashangaa nao wote.
Ati umekuja kwa nyumba tena mke amekataa kupika.
Kwani
Hapo hakuna, ni kupiga tu simu. Mzee habari? Imagine mtoto wenyewe amekataa kunipikia. Na nililipa mahari. Mtoto wenyewe amekataa kunipikia kabisa. Sasa hivi analala njaa. Unaweza pata wale wazazi wanaweza kujibu na kwambia.
nakwambia wewe una mikono wewe.
Tembea ukuje tukupikie.
Una mikono, kuja tukupigie.